Wakati Yanga katiba yake inaelekeza ili mtu aajiriwe Yanga ni lazima awe mwanachama wa Yanga. Wewe tulifikiria nini pale? Tulifikiria watu loyo, watu watiifu na hii taasisi.
Kweli?
Ukiajiri watu hawa ambao hujui background zao, wametokea wapi, wamekulia wapi, hujui wanashabikia timu gani, watu wana njaa na shilingi 200 300, lazima watapiga foto. Yaani lazima. Mimi nakwambia. Hii imetokea Libya huko. Sio kama umefuatilia vizuri, imetokea Libya. Kuna timu hawajazindua jezi, jezi ishavuja.
Ile simu nayo imepiga simu gani? Mbona jezi inaonekana nzuri afu?
Sijui mimi. Wewe unazungumzia maana Libya ni mbali, umeona kama Kiarabu tu cha matokeo ulishindwa. Cha Libya ulikijua wewe?
Timu ile ya Libya kwa namna ambavyo picha zake umeziona vipi? Jezi imo hamna?
Nikafikiria ile timu nini kilitokea mpaka wakaweka transformer mbele ya jezi? Yaani idea ni nini? Kwamba wanataka kupiga shoti wachezaji wao, wanataka waboost watembee na umeme mwilini. Yaani sijaelewa. Ile transformer mbele, ile transformer walikuwa idea behind ni nini? Na wanasubiri hao wa Libya wakizindua jezi zao watuambie ule mnara, ule transformer ni nini? Binafsi mimi sitaki kuamini kama wale wa Libya hizi ni jezi zao. I don't believe.
Kwa hiyo kwenye jezi ambazo zimezinduliwa sasa hivi barani Afrika, Young Africans ametangulia, Libya hao zimevuja, Simba atatambulisha tarehe 28 vipi?
Simba tarehe 28, 27 bwana.
27.
27, Simba watani zetu hawa, tusubiri jezi zao watambulishe. Ila zile jezi za Libya mimi sitaki kuamini kwamba ndio jezi za kuchezea za msimu. Kwa sababu hiyo timu ya Libya ina jezi zake za mazoezi ambazo ni nzuri. Imekuwa jezi ya mazoezi ikawa nzuri kuliko original ya msimu. Yaani ndio kitu sijaamini mimi kama wa Libya wanaweza kufikia hatua hii.
Nasibu kweli umefanya hiyo kazi?
Transformer.
Mtafute mtafute.
Saa hizi nawaambia huko Libya hapanyweki hapaliki. Ni mtafute mtafute. Nani kapiga picha? Mtafute mtafute.
Sema picha ile nayo simu ilikuwa mbovu.
Nani watu wanakimbia kiini cha tatizo. Na mimi ninachowapenda wa Libya wamekuwa waungwana, wamenyoka. Tatizo ni nini?
Kiini ni nini?
Ni kukosa utiifu, kukosa weledi, kukosa loyalty ya watu, njaa.
Loyal.
Unampataje huyo mtu?
Njaa, lipeni watu mishahara. Watu wale washibe hawezi kuvuisha vitu, njaa shekhe. Yaani Nasibu kupost Instagram sio issue. Nasibu hajatoka nyumbani kwake akasafiri kwenye godown akapiga picha. Tatizo la msingi nani kakanga foto? Ndo swala la msingi. Ndo Walibya hawajalala jana, nakwambia Walibya wanaulizana.
Alimamu, ile simu inaweza ikawa simu gani?
Sijui simu gani, ila Walibya jana hawajalala. Wanaulizana swala la msingi sana huko Walibya. Who is Amanda? Yaani hawamjua Amanda ni nani aliyepiga hizi picha.